Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hiki. Kuna wengi ambao hawakuona umuhimu wa kuja kuswali, wakaendelea na mapumziko yao, wakaendelea na kazi zao, lakini wewe Allah amekujalia ukawa ni mwenye kuidiriki swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Hii ni neema, na kwa neema hii kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikao cha kujifunza mambo ambayo yanaihusu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo huwa tunalisema kwamba nafsi huwa haipendi kuwa katika maeneo haya ya kheri. Nafsi tabia yake ni kuamrisha yaliyokuwa mabaya. Darbi lisamahati Sheikh Abdul Aziz ibn Bazi rahimahullahu ta'ala. Hizi ni fatawa za shekhi alizokuwa anaulizwa maswali akiwa redioni. Wasikilizaji walikuwa wanauliza maswali mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali duniani. Leo tutaanza sehemu ya nne, bayanu mahalli nadhari almusalli fil janazati wa hukmu almasbuqi fiha. Leo tutaanza kubainisha mahali pa kuangalia mwenye kuswali au mwenye kuswalia jeneza anatakiwa kuangalia wapi, lakini vile vile tutaona hukumu ya mtu ambaye ametanguliwa katika swala ya jeneza. Watu wameshaanza kuswalia jeneza, yeye amekuja akiwa amechelewa. Hukumu yake ni nini, au cha kufanya mtu huyu anatakiwa kufanya nini? Muulizaji anauliza, inda salati aljanazati, wakati wa kuswali swala ya jeneza, hal yanzuru almusalli ila mawdhi'i sujudihi kama fi baqiyati salawati am la yajibu dhalika? Muulizaji anauliza, Wakati wa kuswalia jeneza, je, mwenye kuswalia jeneza, hebu achana nao mlango. Wakati wa kuswalia jeneza, je, mwenye kuswalia jeneza ataangalia sehemu ya kusujudu kama ilivyo katika swala zingine au swala hili si wajibu? Wa madha yafalu man fatahu akthara min takbiratin wahidatin fi salati aljanaza, na ni kitu gani atakachokifanya mtu ambaye atakuwa amepitwa na takbira zaidi ya mmoja katika swala ya jeneza? Jibu la Shekhe anasema asunnatu lilmusalli, ilivyokuwa suna kwa mwenye kuswali, fil janazati, katika kuswalia jeneza, wa ghairi aljanazati, na katika swala ambayo sio ya jeneza, swala ambalo anatakiwa kufanya mwenye kuswali, ayandhura mahalla sujudihi, ni kuangalia sehemu anakosujudu, hatta la yahsula abathun wala tashaghulun ani sala, mpaka isiwe ni yenye kupatikana mchezo katika swala, wala isiwe ni yenye kupatikana mtu kushughulika na vitu vingine na akawa ni mwenye kuacha swala. Kwa hiyo anatakiwa aangalie sehemu ya kusujudu ili asishughulike na vitu vingine. Hatta yakhsha, mpaka awe ni mwenye kunyenyekea. Hadha huwa al-afdal, jambo hilo ndio bora. Wa idha adraka ba'dha as-salati, na pindi atakapodiriki baadhi ya swala, na pindi atakapodiriki sehemu ya swala, fama adrakahu huwa awwalu salatuhu, kile atakachokikuta, fama adrakahu, kile atakachokikuta, huwa awwalu salatihi, huo ndio utakuwa ndio mwanzo wake wa swala. Hadha huwa al-afdal, jambo hilo ndio bora. Wama yaqdihi huwa akhiraha, na kila atakachokilipa ndiyo mwisho wa swala yake. Fa idha adraka takbirata thalithata, pindi atakapodiriki takbira ya tatu, ina maana amepitwa na takbira ya kwanza na ya pili, yeye akadiriki takbira ya tatu, cha kufanya yeye kabbara wa qaraa al-fatihata, ataleta takbira na atasoma suratul Fatiha, kwa maana alhamdu. Wa idha kabbara imamuhu arrabi'a, na imamu wake atakapoleta takbira ya nne, kabbara, yeye ataleta takbira ambayo itakuwa ndiyo ya pili kwake yeye. Wa salla ala nabii sallallahu alayhi wasallama, na atamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa idha sallama imamuhu, na imamu wake atakapotoa salamu, kabbara, yeye ataleta takbira, waqala, na atasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Allah na kuomba umsamehe marehemu huyu na umhurumie. Thumma kabbara, kisha ataleta takbira ya nne, wasallama, na atakuwa ni mwenye kutoa salamu. Khamisan, tano, bayanu mawqifi alma'mumina min alimami fi salati aljanaza, kubainisha wanaposimama maamuma wanapokuwa wako na imamu katika swala ya jeneza, kwamba maamuma watasimama wapi. Muulizaji anauliza, hal yajuzu idha waqafa alimamu likai yusalli ala almayyit, je, inafaa atakaposimama imamu kwa ajili ya kuswalia, kwa ajili ya kumswalia maiti, hal yajuzu an yasaffa an-nasu an yaminihi wa an shimalihi, je, inafaa watu wakapanga safu upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto? Am la budda an yakuna jami'u almusallina an yaminihi, Au wenye kuswali wanatakiwa wawe upande wa kuliani mwa imamu? Ni vipi watasimama? Sheikh anajibu anasema, asunnatu dallat ala an yakuna almusalluna khalfa alimam. Suna inafahamisha, hadithi za Mtume zinafahamisha na kutufundisha ya kwamba ni juu ya watu wenye kuswali kusimama nyuma ya imamu. Idha zadu an wahidin, watakapokuwa ni zaidi ya mtu mmoja. Fasunnatu an yakunu khalfa al-imam, ilivyokuwa ni suna ni kusimama nyuma ya imamu. Hadha huwa almarufu, na jambo hili ndilo linalofahamika ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Walamma saffa an yaminihi wa an shimalihi, na pale ambako alipanga safu upande wa kuliani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na upande wa kushotoni kwake, Jabiru aliposimama upande wa kulia Jabir radhiyallahu anhu, wa Jabarun na Jabaru radhiyallahu anhuma, mmoja akasimama upande wa kulia na mmoja akasimama upande wa kushoto mwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akharahuma, aliwarudisha nyuma, waja'alahuma khalfahu alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akawajalia nyuma yake, akawaweka nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Walam yasmaha an yusallia an yaminihi, na Mtume hajaruhusu mtu kuswali upande wa kuliani kwake, illa wahidun, isipokuwa mtu anapokuwa ni mmoja. Mtu anapokuwa ni mmoja anasimama kuliani mwa imamu na anakuwa karibu kabisa na imamu. Lamma saffa ma'ahu Anasun, pale alipopanga safu pamoja naye Anas radhiyallahu anhu wa Ibn Abbas na Ibn Abbas radhiyallahu anhum. Anasun fi baadhi riwayat, Anas katika baadhi ya riwaya, fi baiti jaddatihi, katika nyumba ya bibi yake. Wa fi hadithi Ibn Abbas, na katika hadithi ya Ibn Abbas, fi salati laili, katika swala ya usiku. Amma ithnani fa akthara, ama watu wanapokuwa wawili na ziada, fayakununa khalfa al-imam, wanatakiwa wawe nyuma ya imamu. Hadhihi sunnatu fi salati aljanazati wa ghairiha, hii ni sunna katika swala ya jeneza na katika swala zingine, kwamba maamuma wanatakiwa wawe nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawatakiwi wawe kuliani na kushotoni. Lakini kama atakuwa ni mmoja atasimama hapo kuliani karibu kabisa na imamu. Lakini wanapokuwa zaidi ya mmoja, wawili na kuendelea, wanatakiwa kusimama nyuma ya imamu. Sadisan, sita, bayanu kaifiyati qada'i almasbuqi ma fatahu fi salati aljanazati, kubainisha namna atakavyolipa yule aliyepitwa na swala ya jeneza. Kama tulivyoona hapo nyuma kwamba yawezekana mtu akaja na akakuta imamu tayari ameshaleta takbira mbili au tatu, amemtangulia na yeye amechelewa, cha kufanya anatakiwa afanyeje? Yasalu almustami'u, msikilizaji anauliza, wayaqulu, na anasema, yafutuni ahyanan fi salati aljanazati takbiratun au akthara, asema huwa inanipita mimi wakati mwingine katika swala ya jeneza takbira moja au zaidi ya takbira moja, haithu la udriku illa athalitha, kiasi kwamba mimi siwezi kudiriki, yani sijadiriki isipokuwa nimediriki takbira ya tatu, allati Yud'a fiha lilmayit, takbira ya tatu ambayo ndani yake kuna kumwombea maiti. Thumma usallimu ba'da dhalika ma'al imam, kisha ninatoa salamu baada ya hapo pamoja na imamu. Fahal yajuzu dhalika, je hili linafaa? Am la budda min adai takbirati allati fatatni, au hapana budi nizilete zile takbira ambazo zilikuwa zimenipita? Sheikh anajibu anasema, almashruu laka, ilivyokuwa sheria kwako wewe, an tuaddi takbirati, ni kuzileta zile takbira ambazo zilikuwa zimekupita. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma adraktum fasallu, kile mtakachokidiriki basi swalini. Wama fatakum faatimu, na kile kitakachokuwa kimewapiteni basi kitimizeni, kilipeni, kileteni. Sheikh anasema ya ummu salata aljanazati, hadithi hii ni am, inaenea katika swala ya jeneza, wa ghairaha, na swala nyingine ambayo sio swala ya jeneza. Fa idha adrakta athalitha, pindi utakapoidiriki takbira ya tatu, hiya awwalu salatika, huo ndio mwanzo wa swala yako. Idha kabbarta, pindi utakapoleta takbira, taqra'u al-fatihata, utasoma alhamdu, wama tayassara ma'aha, na kiasi kitakachokuwa ni rahisi ni chepesi kwake yeye pamoja na alhamdu. Anaweza akasoma sura fupi au aya fupi. Thumma idha kabbara arrabi'ata, kisha atakapoleta takbira kwa ajili ya takbira ya nne, sallaita ala nabii sallallahu alayhi wasallama, wewe utamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu kwako hiyo ni takbira ya pili. Thumma idha sallama kabbarta wa qulta allahumma ighfir lilmayyit, tad'u lahu bilmaghfirah. Kisha imamu anapokuwa ametoa salamu, wewe utaleta takbira na utaomba dua hii, Allahumma ighfir lilmayyit, ewe Allah nakuomba umsamehe maiti huyu. Tad'u lahu bilmaghfira, utamuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kalmatun qalila, utasema maneno machache, utaomba dua fupi. Thumma tukabbiru wa tusallim, kisha utaleta takbira na utakuwa ni mwenye kutoa salamu. Kwa cha kuzingatia ni kwamba pale utakapomkuta imamu, ukimkuta katika takbira ya tatu, wewe utapiga takbira na hiyo ndio itakuwa takbira yako ya mwanzo. Kisha yeye atakapomaliza na wewe utamalizia. Swali lingine muulizaji anasema, yaqulu sailu, anasema muulizaji, indama yahdhuru almuslimu ila salati aljanazati, pindi muislamu anapohudhuria swala ya jeneza, wayajidu anna alimama qad sabaqahu, na akamkuta imamu amemtangulia, fi baadhi takbirati, katika baadhi ya takbira, fahal yuidu ma fatahu minha, je atarejea zile takbira zilizompita? Je ataleta zile takbira zilizompita? Am yabda'u ma'al imam, au ataanza pamoja na imamu pale alipofikia. Wayantahi ma'ahu wa yusallimu, na atamalizana naye imamu akimaliza, pamoja na kwamba imamu amemtangulia, imamu akimaliza na yeye atakuwa amemaliza, anatoa salamu. Wafaqakumullah, Allah awape taufiki ya kuweza kujibu maswali haya. Jawabu, Shekh anasema tawatarat an-nususu sahihatu athabitatu an rasulillah sallallahu alayhi wasallama, zimekuja kwa wingi mutawatir, zimekuja kwa wingi dalili, tena dalili zilizokuwa sahihi zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Annahu yabda'u ma'al imami fi salati aljanazati fi takbirati allati yudrikuha. Anasema hakika yeye ataanza pamoja na imamu katika swala ya jeneza katika takbira ambazo amemkuta imamu. Fa idha adrakahu fi takbirati thalitha, atakapomkuta imamu yuko katika takbira ya tatu, kabbara ma'ahu fi thalitha, ataleta takbira pamoja naye katika takbira ya tatu, lakini kwake yeye itakuwa ndio takbira ya kwanza. Wa qaraa al-Fatiha, na atasoma alhamdu. Thumma kabbara ar-rabi'a, kisha imamu ataleta takbira ya nne na yeye ataleta takbira. Salla huwa ala nabii sallallahu alayhi wasallama, hii itakuwa kwake yeye ni takbira ya pili, atamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma idha sallama kabbara thalitha, kisha imamu atakapotoa salamu yeye ataleta takbira ya tatu. Waqala, na atasema Allahumma ighfir li hadha almayyit, ewe Allah nakuomba msamehe maiti huyu. Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Allah naomba umsamehe na umuhurumie. Thumma kabbara wa sallama qabla an turfa aljanaza, kisha ataleta takbira na atatoa salamu kabla halijaondolewa jeneza. Yubadiru, atafanya haraka haraka. Wa in fatathu alula kabbara thaniya, na ikiwa atapitwa na takbira ya kwanza ataleta takbira kwa ajili ya ataleta takbira ya pili. Wa qaraa al-Fatiha, na atasoma alhamdu. Thumma idha kabbara al-imamu thalitha, kisha imamu atakapoleta takbira ya tatu, kabbara ma'ahu, ataleta takbira pamoja naye. Wa salla ala nabii sallallahu alayhi wasallama, na atamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma idha kabbara ar-rabi'a, kisha atakapoleta takbira ya nne, kabbara ma'ahu ar-rabi'a, ataleta pamoja naye takbira ya nne. Wa hiya thalithatun lahu, na kwake yeye itakuwa ni takbira ya tatu. Fayad'u lilmayyit, atamuombea maiti. Wa yatarahamu alayhi, na atamuombea ahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yukabbiru, kisha ataleta takbira. Wa yusallim, na atatoa salamu. Yaqdhi ma fatahu bisur'a, atalipa zile takbira ambazo zilikuwa zimempita kwa haraka haraka. Yad'u lilmayyit bisur'a, atamuombea dua haraka haraka. Kalimataini thalatha, maneno mawili au matatu. Kabla an turfa'u aljanaza, kabla jeneza halijaondolewa. Sheikh akasema liqauli nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma adraktum fasallu, kile mtakachokidiriki basi kiswalini. Wama fatakum faqdu, na kile kitakachokuwa kimewapiteni basi kilipeni, yani faatimu, kitimizeni. Wa hadha yaumu salata aljanaza, na maelekezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yanaenea katika swala ya jeneza wa ghairaha, na katika swala zingine. Sabian, saba, hukmu raf'i alyadaini fi takbirati salati aljanazati wal Eid, hukumu ya kunyanyua mikono katika takbira za kuswalia jeneza na takbira za Idi, kwamba kila unaposema Allahu Akbar utanyanyua mikono au hautonyanyua mikono. Swali linaulizwa, hal sahihu raf'u al-yadaini fi kulli takbiratin fi salati al-janazati, je, ni sahihi kunyanyua mikono miwili kwa kila takbira katika swala ya jeneza? Am yukabbiru biduni raf'i al-yadaini, au ataleta takbira pasina kunyanyua mikono miwili? Wakadhalika fi salati al-Eid, Na vile vile katika swala ya Eid mtu atanyanyua mikono au ataleta takbira tu na atakuwa si mwenye kunyanyua mikono? Hili ni swali ambalo limeulizwa na muulizaji anataka kufahamu. Jawabu, Sheikh anasema al-afdalu, jambo lililo bora, arrafu ni kunyanyua mikono. Wa in lam yarfa fala ba'sa, na ikiwa hatonyanyua mikono hakuna ubaya. Wal afdalu arrafu, na ilivyokuwa ni bora ni kunyanyua mikono. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama yarfa'u fi takbirati aljanaza, alikuwa ananyanyua mikono wakati wa takbira katika kuswalia jeneza. Wa mithluha takbiratul Eid, na mfano wake takbira za Eid. As-sunnatu arrafu, ilivyokuwa suna ni kunyanyua mikono. Liannaha takbirun an qiyami, anasema kwa sababu takbira hizo ni takbira za kisimamo. Fa ashbaha takbiru listiftahi wa takbiru rukui, anasema inafanana takbira ile ya kufungulia swala ya jeneza inafanana na takbira ya kurukuu. Yarfa'u fiha fi salawati kulliha, mtu anapokuwa anarukuu ananyanyua mikono katika swala zote. Idha kabbara lilihrami, pindi atakapoleta takbira kwa ajili ya ihram, kwa ajili ya kuhirimia swala, birraf'i, kwa kunyanyua mikono. Wa idha kabbara lirruku'i, na pindi atakapoleta takbira kwa ajili ya kurukuu, birraf'i, kwa ajili ya kunyanyuka. Fal afdalu fi takbirati aljanaza, ilivyokuwa ni bora katika sala ya jeneza, an yarfaa, ni kunyanyua mikono. Wa baadhu ahli alilmi qal, na baadhi ya watu wa elimu wanasema yarfa'u fil ula faqat, atanyanyua mikono katika takbira ya kwanza tu. Wasawabu, Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema lakini ilivyokuwa sawa, wal afdalu, na ilivyokuwa bora, an yarfaa fil jamii, ni kunyanyua mikono katika takbira zote, fi jamii takbirati aljanaza, katika takbira zote katika swala ya kuswalia jeneza, wa takbirati al-Eid, na katika takbira za Eid. Kwa hiyo kila unaposema Allahu Akbar unanyanyua mikono kwamba Allahu Akbar, unafunga swala tena, unasoma kile ambacho kinatakiwa kusomwa. Kama ni alhamdu unasema tena Allahu Akbar, unarudisha tena mikono kifuani, unasoma kile ambacho unatakiwa kukisoma, kisha unasema Allahu Akbar. Kwa hiyo kila unapopiga takbira unasema Allahu Akbar, unanyanyua mikono yako. Sheikh anasema hii ndiyo bora, japo ukiacha pia si vibaya, utakuwa tumekosa suna na maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thamania, hukmu aljahari fi salati aljanazati, hukumu ya kutoa sauti, kusoma kwa sauti katika sala ya jeneza. Muulizaji anauliza, ma hukum salati aljanazati ala almayyit, hal takunu sirran am jahran? Jazakumullahu khairan. Anauliza ni nini hukumu ya swala ya jeneza, swala ya kumswalia maiti, visomo vyake vinakuwa ni kwa siri au vinakuwa kwa jahari, vinakuwa kwa sauti?
Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kheri. Aljawabu, Sheikh anasema hadha sualu mujmal, swali hili limeulizwa kwa ujumla. Fa in kana muradu saili, ikiwa makusudio ya muulizaji alqiraatu falqiraatu sirrun, ikiwa makusudio ya muulizaji anakusudia visomo ambavyo vinasoma katika swala ya jeneza, ikiwa atakuwa anakusudia visomo katika swala ya jeneza vinasomwa kwa siri. Yaqra'u fi salati aljanazati sirran, atasoma mwenye kuswalia swala ya jeneza atasoma kwa siri. Wayad'u sirran, na vile vile ataomba kwa siri. Wa in kana muraduhu ghairu dhalika fama fahimnahu, ikiwa makusudio yake anakusudia kitu kingine hatujamuelewa, hatujamfahamu kwamba anakusudia nini. Lakini salatul janazati kulliha sirrun, salatul janazati kulluha sirrun, swala ya jeneza yote mwenye kuswalia anatakiwa asome kwa siri. Anarudia kusema yaqra'u sirran, atasoma kwa siri. Wayad'u sirran, na ataomba kwa siri. Walau sami'a sautahu man hawlahu, hata kama atasikia sauti yake yule aliye pambizoni mwake, fala ba'sa, hakuna ubaya. La shay'un alayhi walhamdulillah, hakuna kitu chochote kwake yeye, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fasahabatu sami'u sauta an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, masahaba walimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama fi duai ala aljanazati, katika dua, wakati anaomba dua katika jeneza. Falmaqsudu annahu la haraja fi an yasma'a sautahu, makusudio ni kwamba hakuna ubaya kusikia sauti ya mtu ambaye yuko jirani naye, mtu ambaye yuko pembeni mwake, akasikia sauti ya kile anachokisoma. Lakin laysa bimashru'i aljahru alladhi yushawishu ala man hawlahu, lakini si sheria kudhihirisha na kusoma kwa sauti, sauti ambayo inapelekea kumshawishi yule aliye pembeni mwake. Yawezekana ukamshawishi na ukamtoa katika lengo, yawezekana ukamshawishi na akawa ametoka katika lengo. Kwa hiyo hautakiwi kufanya hivyo. Innamal jahru alkhafifu, isipokuwa kudhihirisha kwa sauti ambayo ni ya chini, likai yasmaa man haulahu, ili aweze kusikia aliye pambizoni mwake, lilistifada, kwa ajili ya kupata faida. Wayataallamu baadhu nnas, na wajifunze baadhi ya watu, min baadhi, kutoka kwa baadhi ya watu wengine. Wa illa fasunnatu fil janazati lailan au nahara, na kama si kwa ajili ya kumpatia faida mtu mwingine, ilivyokuwa ni suna katika swala ya jeneza, iwe ni usiku au ni mchana, asirru ni kusoma kwa siri, fil qiraati, katika kusoma, wa dua, na katika kuomba dua. Lakin aljahru alyasiru, lakini kudhihirisha kwa sauti ndogo, alladhi qad yasma'uhu man hawlahu, sauti ambayo huenda akamsikia mtu ambaye yuko pembeni mwake, anasema la yadhuru, kama sauti itakuwa ni ndogo, jambo hilo haidhuru. Kwa ilivyo au namna ya kusalia jeneza, Kinachosemwa kwa sauti ni zile takbira. Zile takbira ndio zinasemwa kwa sauti, ama kile kitakachosomwa baada ya takbira kinatakiwa kisomwe kwa siri, iwe ni usiku au iwe ni mchana. Tasian, tisa, bayanu al-ad'iyati allati tuqalu fi salati al-janaza, kubainisha dua ambazo zinasomwa katika swala ya jeneza, kwamba mtu anapokuwa yuko katika kuswalia jeneza anatakiwa kuomba dua ipi? Mwenye kuuliza anasema, ma huwa duau alladhi yuqalu fi salati inda salatina ala almayyit. Anauliza ni ipi dua ambayo huombwa katika swala wakati sisi tunaswalia swala ya maiti, tunatakiwa kuomba dua gani? Jawabu, Sheikh anasema inda duai yaqulu ba'da takbirati thalitha, asema wakati wa dua mwenye kuswalia jeneza atasema baada ya takbira ya tatu. Tunafahamu kwamba baada ya takbira ya kwanza tunatakiwa kusoma nini? Suratul Fatiha. Yaani unapoleta takbira ya kwanza wakati unamswalia maiti unatakiwa kusoma alhamdu, na baada ya takbira ya pili ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama takbira ya tatu ndio mwenye kuswalia jeneza anatakiwa kumuombea maiti. Kwa Sheikh anasema, kisha atasema baada ya takbira ya tatu atasema Allahumma ighfir li hayyina, ewe Allah nakuomba uwasamehe Waislamu wenzetu ambao wako hai, wa mayitina, na Waislamu wenzetu ambao wamekufa, washahidina wa ghaibina, na Waislamu wenzetu ambao wako hapa na Waislamu wenzetu ambao wako mbali, waswaghirina wa kabirina, na uwasamehe wadogo wetu na wakubwa wetu, wadhakarina wa unthana, na uwasamehe wanaume na wanawake. Allahumma man ahyaitahu minna fa ahyihi ala alislam, ewe Allah nakuomba yule ambaye utamhuisha muhuishe akiwa katika Uislamu. Yule ambaye utampa uhai wa kuishi, ya Allah nakuomba aishi katika maisha ya Kiislamu. Na ndio inatakiwa Muislamu anatakiwa aishi maisha ya kidini. Muislamu anatakiwa aishi maisha ya Kiislamu, aishi namna Uislamu unavyomuelekeza. Kila kitu akifanye kama alivyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman tawaffaitahu minna fatawaffahu ala al-imani, na yule ambaye utamfisha miongoni mwetu mfishe akiwa na imani, afe hali ya kuwa ana imani. Na mtu mwenye imani ndiye atakayeweza kujibu hata yale maswali atakayoulizwa na malaika. Maswali atakayoulizwa na malaika ni mangapi jamani? Maswali mangapi? Ni maswali matatu. Swali la kwanza, Muislamu ataulizwa man rabbuka, ni nani Mola wako? Man rabbuka, ni nani Mola wako? Utaulizwa swali hilo na malaika ambao wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la pili, ma dinuka, dini yako ni ipi? Katika ulimwengu uliishi kwa kufuata mfumo gani? Uliishi kwa kufuata dini gani? Ataulizwa mtu akiwa pale kaburini. Swali la tatu, ma nabiyuka, nabii wako ni nani? Mtume wako ni nani? Sasa atakayeweza kuyajibu maswali haya ni yule ambaye atakuwa amejipamba na sifa ya imani.
Atakayeweza kuyajibu maswali haya ni yule ambaye ameisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye imani anapoulizwa maswali haya na akayajibu barabara, akayajibu vizuri, malaika watamshangaa na watamuuliza, ni kitu gani kilichokufundisha wewe mpaka ukaweza kuyajibu maswali haya? Muumini anasema qara'atu kitab Allah, nimekisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an, fa amantu bihi, nikakiamini, nikayaamini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa saddaqtuhu, na nikayasadikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani ndiye iliyonisaidia mimi kuweza kuyajibu maswali haya. Sasa mtu ambaye hana Qur'an hatoweza kuyajibu maswali haya. Mtu ambaye hana Qur'ani hatoweza kuyajibu maswali haya. Kwa hiyo katika kumswalia maiti, katika kumswalia marehemu, Waislamu wanasema waman tawaffaitahu minna, na yule utakayemfisha miongoni mwetu, fatawaffahu ala al-iman, mfishe akiwa na imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani ya kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama, imani ya kuamini kwamba kuna siku ya mwisho na watu watakwenda kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha amun fi kulli janazatin, maneno haya ni am, ni ya ujumla, yanahusu kila jeneza ambalo utaliswalia. Thumma baada hadha, kisha baada ya dua hiyo, yaqul, atasema Allahumma ighfir lahu in kana rajulan, ikiwa ni mwanaume atasema Allahumma ighfir lahu au Allahumma ighfir laha in kanat imraa, ikiwa ni mwanamke utasema Allahumma ighfir laha. Akiwa ni mwanaume mnasemaje? Mtasemaje jamani katika kumwombea dua? Allahumma ighfir lahu. Akiwa ni mwanamke Allahumma ighfir laha. Na au utasema Allahumma ighfir lahum in kanu jamaa, ikiwa watakuwa ni wengi, ikiwa marehemu ni wengi, ikiwa maiti ni zaidi ya mmoja na zote zinaswaliwa kwa pamoja, mtasema Allahumma ighfir lahum, ewe Allah tunakuomba uwasamehe. Allahumma ighfir lahum, ewe Allah wasamehe, warhamhum, na uwahurumie, waafihim waafu anhum, na uwasamehe, wape afya, wa akrimu nuzulahum, na uwakirimu katika kushuka kwao pale wanaposhukia, ya Allah wape ikram, wakirimu. Wawasii mudkhalahum, na wapanulie sehemu yao ya kuingilia. Waghasilhum bilmai wathalji, na uwaoshe na kuwasafisha kwa maji na theluji, walbardi, na baridi. Wanaqihim, na uwatakase wao, min alkhataya, kutokana na makosa, kama yunaqqa thawbu alabyadhu min ad-danas, kama inavyotakata nguo nyeupe kutokana na uchafu. Allahumma abdilhum daran khayran min dawrihim, ewe Allah wabadilishie nyumba zilizokuwa bora kuliko nyumba zao. Inawezekana ulikuwa unaishi katika nyumba nzuri, lakini huko akhera unakoenda Waislamu wanakuombea, ya Allah tunakuomba uwabadilishie hawa marehemu nyumba iliyokuwa ni nzuri kuliko nyumba aliyokuwa akiishi hapa duniani. Wa ahlan khaira min ahlihim, na wabadilishie watu ambao ni bora kuliko watu wa duniani aliowaacha.
Allahumma adkhilhumul janna, ya Allah tunakuomba uwaingize katika pepo. Wa a'idhhum min adhabil qabri, na uwakinge na adhabu ya kaburini. Wa min adhabi nari, na uwakinge na adhabu ya moto. Wafsah lahum fi quburihim, na wapanulie wao makaburi yao. Wanawwir lahum fiha, na Allah utie nuru katika makaburi yao. Yani kaburi umefukiwa tani za udongo za kutosha, lakini kutokana na imani uliyokuwa nayo na kutokana na maandalizi uliyoyafanya, kaburi lako litawekwa mwanga na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaburi ni mtu kuliandaa. Muislamu anatakiwa aliandae kaburi lake mapema kabla ya kuliingia. Siku moja alisema mtu mmoja mwenye hikma, anasema al-uqalau thalathatun, watu wenye akili katika ulimwengu huu ni watatu, hakuna mtu wa nne. Wenye akili katika ulimwengu huu ni watu watatu. Mtu wa kwanza Sheikh anasema man taraka dunya qabla an tatrukahu, ni yule atakayeiacha dunia kabla dunia haijamwacha. Yani yeye hapa duniani haoni kwamba ni mahala pa kuishi milele, anafanya maandalizi pamoja na kuyafanya yale ya duniani, lakini anakumbuka akhera, anayafanya yale yatakayomsaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu ambao dunia imewasahaulisha, wanaona kama vile wamefika, hawana muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hawana muda wa kuisoma Qur'an, hawana muda wa kuswali, hawana muda wa kufanya ibada, hana muda hata mara moja, hana muda. Ametekwa na dunia, amedanganywa na dunia, anaona kwamba yeye amefika. Kwa hiyo mwenye akili ni yule ambaye ameiacha dunia kabla dunia haijamwacha. Mtu wa pili, wa man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, ni yule atakayelijenga kaburi lake kabla ya kwenda kuliingia. Yule atakayelijenga kaburi lake, yule atakayeliandaa kaburi lake, yule atakayeiandaa nyumba yake kabla ya kwenda kuingia, huyu ni mtu mwenye akili. Ameliandaa kaburi lake mapema, amelijenga kaburi lake mapema kwa kuyafanya mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alqabru imma rawdatun min riyadil janna, kaburi imma ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Inategemeana na wewe ulivyoliandaa kaburi lako. Kama uliliandaa vizuri, kaburi lako litakuwa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Wa imma hufratun min hufari nari, na imma kaburi yawezekana likawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto, kutokana na wewe kuto kuliandaa kaburi lako, kutokana na wewe kuto kulijenga kaburi lako kwa kuyafanya mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu anapofanya ibadati mbalimbali, ibada ndiyo tofali za kulijenga kaburi lako. Mambo ya kheri ndiyo tofali la kulijenga kaburi lako. Mambo mema ndiyo kaburi la kulijenga kaburi lako. Kwa Muislamu unatakiwa ufanye maandalizi, istidadu lilmaut, kujiandaa kwa ajili ya kifo. Kila kitu kina maandalizi. Fanya maandalizi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwenye akili ni yule ambaye ameliandaa kaburi lake, amelijenga kaburi lake kabla ya kwenda kuliingia. Mtu wa tatu mwenye akili, man arda rabbahu qabla an yalqiyahu, ni yule ambaye anamridhisha Mola wake kabla ya kwenda kukutana naye. Anajua ya kwamba iko siku nitakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa nitakwenda kukutana na Allah, Anapambana kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, anakwepa kumuudhi na kumkera Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya maasi. Yeye anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yaliyokuwa mazuri, kwa kufanya mema, kwa kufanya ibada, kwa kujiweka mbali na yale ambayo yamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, idha kanu jamaa, pindi wanapokuwa ni wengi, basi utakuwa unatumia dhamiri hizo, Allahumma ighfir lahum warhamhum, utakuwa unatumia dhamiri hizo za wingi. Lakini wa in kana wahidan, ikiwa atakuwa ni mmoja, Allahumma ighfir lahu ila akhirih, utatumia hivyo Allahumma ighfir lahu, ewe Allah nakuomba msamehe maiti huyu mpaka mwisho wa dua hiyo. Allahumma la tahrimna ajrahu, ewe Allah tunakuomba usitunyime ujira wake. Unaweza ukanyimwa ujira wa kufiwa kutokana na kukosa subira, kutokana na kusema maneno mabaya, kutokana na kusema maneno ambayo yanamkera na kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tudhillana ba'da, wala usitupoteze baada ya kufariki huyu marehemu. Tunakuomba ya Allah usije ukatupoteza, usije ukatufitinisha. Ni mara ngapi watu wanafitinika baada ya kufiwa, wanaleta maneno mengi. Huyu mtu jamani, aliyemuua ni fulani, amelogwa na fulani. Watu wanavurugana, watu wanapigana, watu wanachukiana. Kwenye jeneza muombeni Allah subhanahu wa ta'ala asije akawafitinisha baada ya kufiwa. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala asije akawapoteza baada ya kufiwa. Kisha unasema waghfir lana walahu, ya Allah tunakuomba utusamehe sisi na yeye. Allahumma ighfir lahu, ewe Allah tunakuomba umsamehe maiti huyu. Wathabbituhu bilqawli thabiti, na umthibitishe katika kauli ambayo ni ya sawasawa. Atakapoulizwa malaika na wale malaika, mthibitishe kauli iliyokuwa ya sawasawa. Kulluhu duaun tayyibun, hizi zote ambazo tumezisoma ni dua ambazo ni nzuri na ni dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita nilisema Muislamu jitahidi kuzijua dua hizi. Muislamu jitahidi kuzifahamu na kuzihifadhi dua hizi, dua za kuswalia jeneza. Waislamu wengi hawajui, wengi wanaswali kwa kufuata mkumbo, lakini pia wengi huwa hawaswalii jeneza. Mtu anakuja na jeneza, utakuta watu wengi wamekaa pale nje hawaswalii jeneza. Ukimuuliza anakuambia mimi sijui namna ya kuswalia jeneza, na wala hana mpango wa kujifunza. Mashekhe wapo, walimu wapo, maimamu wapo. Muislamu unatakiwa kujitahidi kujifunza, ujue namna ya kuswalia jeneza kidogo kidogo tu. Leo nahifadhi dua moja, kesho nahifadhi nyingine, kesho kutwa nahifadhi nyingine. Unaweza ukakuta mtu amefiwa na baba yake mzazi, baba anaswaliwa na watu wengine, yeye amekaa kule nje. Hii ni hasara, hii ni hasara. Waislamu tunatakiwa tuwasomeshe watoto wetu dini ili tutakapoondoka tuache watoto wema watakaotuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watakaoweza kutuswalia tutakapokuwa tumefariki. Yaani unaacha watoto, hakuna hata mmoja anaweza akatangulia akaswalia jeneza, wote wanaogopa. Na wakati huo yawezekana kwa upande wa secular umewafundisha, umewasomesha mpaka chuo kikuu, anakuja na suti yake, Anakaa nje, hawezi hata kukuswalia, hawezi hata kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hasara. Hapo utakuwa umeacha watoto waovu, watoto wabaya, watoto wasiojua hata namna ya kumswalia baba yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata al-insanu au idha mata ibnu adam, mwanadamu anapofariki au mtu anapofariki, inqata'a amaluhu, matendo yake huwa yanakatika, matendo yake huwa hayaendelei, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu. Marehemu ataendelea kunufaika na mambo hayo hata akiwa kaburini. Jambo la kwanza, sadaqatun jariya, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Mtu amejenga msikiti au ameshiriki katika ujenzi wa msikiti, mtu ameshiriki katika ujenzi wa madrasa, mtu ameshiriki katika kuchimba kisima, mtu ameshiriki katika kutengeneza njia. Maadamu hicho alichoshiriki kukifanya watu wanaendelea kunufaika, na yeye anaendelea kupata thawabu akiwa huko kaburini mwake. Jambo la pili, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo ina manufaa. Umefundisha na watu wakaendelea kufundishana, namna unavyoendelea kufundishana ndivyo wewe mwalimu unavyozidi kupata thawabu ukiwa katika kaburi lako, unaendelea kunufaika na elimu ambayo inaendelea na wewe uko katika kaburi lako. Mwisho Mtume akasema, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye anamuombea mzazi wake dua. Anafahamu namna ya kumwombea mzazi wake dua, anaelewa mzazi wake amefariki, anamswalia mzazi wake. Sema bwana, mimi nitamswalia baba, swala ya jeneza nitaswalia mimi. Anafahamu mtoto huyu, utakuwa umeacha mtoto mwema, hata ukiwa kaburini utaendelea kunufaika na dua za mtoto wako. Kwa hiyo mtu anapofariki anaweza akaacha watoto wema au akaacha watoto waovu ambao hawatamsaidia baba yao atakapokuwa yuko hapo kaburini. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu ya leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.